Respect him.
Yeah, for sure.
Yeah, for sure, bro. Even though you must have some respect.
Afanye mambo yake, mimi ni mheshimu. Akiingia kwa story yangu mimi hakuna heshima nampatia. Nimpatie kwa nini?
Yes, daktari.
Lamonike, naona ni kama nikiendelea kukaa hapo kijana atanivunjia heshima bure, na kitu ambacho nahitaji, I'm giving you less than 24 hours. Hiyo ndio masaa mimi hupatia watu most of the time.
Punguza kabisa hiyo 24 ni mingi, atapunguza.
Less than
Huyu jamaa ako na kiburi.
Eh?
Eh?
nimekwambia less than 24 hours. Nataka kwamba nikipigiwa simu na Lamonike aniambie vitu za kijana imerudi.
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi.
Aya, wait, by the way, simwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course.
No, I'm
It's
long as it makes you
not cooperating.
very simple.
happy.
No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No. We had a house party. I can explain, baby. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to
You
bro, chill,
be giving me conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro. No.
Eleo na ngonguva na ngobadi watu wanajua kazi nafanya mezingzi zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia nimeketi hapa chini kabisa na Idris, kando na Idris niko na Daktari Mato, kando na Daktari Mato niko na jina lake linanipotelea kila wakati.
L.
Anaitwa L. L ni jina ngumu sana kwangu lakini haina mosida. So tuko hapa tuweze kujua kwa kweli. Mimi Idris alipoamua kuniachia kila kitu, akaniachia usukani niweze kudili na kila kitu kiundani. So that's why mimi nimetia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh fresh kabisa, because unajua furaha yangu ni kuhakikisha kuwa tumefuata utaratibu na utaratibu uko vizuri zaidi. So kwa kweli nimeona Idris akae hapa tupige story, tuone vile tutasaidiana. Jamani, kwenye maisha usiwahi jaribu kuchukua vitu za wenyewe na ukizichukulia kama ni zako. Kando na hivyo, una ile comfortability unasema kweli sitarudisha. Hiyo ni kukuwa na moyo mbaya na kitu ambacho kwa kweli sio fresh. Idris, ukoaje bro?
Poa mambo.
You good, good?
Yeah, I'm okay.
Yeah, I'm good too, bro.
Yes, bro. And vizuri, we got this guy here. I just want him to return everything. He knows what's going on. Everything is finalized. Let him just return the things I go.
Yeah, so that's why, bro, I said I'll do everything to make you happy. Not only making you happy, making even my fans, by the way. You know, you're one of my fans. So if I make you happy, my fans I will be very happy. Si ndio?
Right.
So I'm trying my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kime work vizuri. Na ukiwa na daktari bro, you're not supposed to worry anything because tuko hapa kusaidiana. Daktari, shikamoo.
Salama sana.
Nataka unisalimia?
Mimi nasema salamu, salamu hata ukisalimu tu mara 10 kwa siku. Shida iko wapi?
Hakuna shida daktari.
Nashukuru na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atawezesha kila kitu na kila kitu kitakuwa kwenye mahali inastahili kukua. Na mimi naonanga kwamba wakati nishasaidia mtu na haki yake imepatikana, basi hata mimi najivunia kwamba kazi yangu inaenda vizuri, sababu wakati napofanya mambo yangu niona mambo inakwama, lakini wakati napoona mambo inanyooka, basi naamini kwamba kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa nifanye, nimekamilisha. Na naamini kwamba umesema hiyo jina ni ngumu.
Anaitwa Idris. Idris.
Idris. Sawa sawa Idris, wewe usijali, nilikwambia kwamba palipo na daktari kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo sijui huyu kijana sijamjua vizuri.
Anaitwa Ella. Ella, L, L ama L.
Ela.
Mimi hata na sidhani kama kuna haja ya daktari kunijua kwa sababu unataka kunijua kwa nini sasa? Jina yangu itakusaidia nini nikikuuliza?
Bro, tafadhali wacha kiburi. Kiburi haisaidii because if that's the way we can start talking, I make any sense. Bro, humble yourself.
Kwangu ina make sense kwa sababu ni wakati mnaniharibia hapa.
Humble yourself.
Nafanya nini hapa tukianza kwanza?
Humble yourself.
Nafanya nini hapa? Daktari, daktari wa nini? Wewe ni daktari wa nini? Mara ya mwisho nimeona mtu amevaa hivi ni kwa movie. Ninja. Daktari siku hizi wanavaa hivi, mbona wanaficha uso?
Habari ya sahi kijana,
Au hupendi kazi yako, si ndio?
habari yako?
Usitaki kujua habari yangu. Mbona niko hapa?
Wewe naona nikitazama ni kijana ambaye uko very handsome, you are very intelligent, lakini kujiamini ndio hujiamini na
Najiamini sana sana, ndio maana niko hapa.
Wacha niseme hivyo. Mimi kiukweli najiamini sana. Na naamini kwamba kila kitu nafanya, nafanya kitu right.
Unajua hata hujanipatia muda ujue nataka kuongea nini. Unaona? Hujanipatia muda ujue nataka kuongea nini.
Muda wa nini sasa?
Salenda.
Wewe ndio mimi ndio nafaa nikupatie muda, sio wewe. Kwa sababu muda ya nini?
Sawa sawa. Lamonike, zungumza na kijana yako.
Yes. So bro, unajua ni vizuri tusaidiane, si ni kweli? Na kuna watu hapa naona kama tutasumbuana nao. Hebu tutembee hivi tukiongea, tupige story tuone vile tutasaidia. Kuja, kuja, kuja. So unajua kwenye maisha ni tusaidiane, si ndio? Haina haja ya kuninio kupiga kelele na tuone vile. Bro, the only way tunaweza saidiana hapa ni wewe ucooperate.
Na cooperate na nini?
That's the only way.
Kwa nini mnajaribu kunifanyisha nini? Kwa sababu hii kitu imezidi sasa. Si mara ya kwanza, si mara ya pili nimeitwa. Kwani hamwezi sort mambo zenu kivyenu?
No, you know, bro, the thing you're supposed to do ni kucooperate in a way ambayo ni very simple. Unaelewa? Haina haja ya kuanza kuninio kuargue na sidhani kama tunaweza saidiana in any way.
Hakuna mtu ana argue, acha nikwambie ukweli. Ni wakati mnaniharibia kwa sababu mi naamini nina vitu vingi vya kufanya na maisha yangu sidhani kama nafaa kuwa nasumbuana na nyinyi. Kama mnaona kabisa nimewakosea ama nina shida na nyinyi, basi kiukweli mshughulikie tu mambo yenu, achaneni na mimi. Kwa sababu kama mimi ndio shida, mbona mnashinda mmenifuata bado? Si mnafaa muondokee shida?
Okay. Daktari, hebu njoo uongeleshe huyu jamaa na Idris muongeleshe because naona kama it doesn't make any sense because
It does, kwangu it does. Na kusema ukweli, kitu imebaki ni mimi sasa kukosa kuonekana hapa tena. Leo ndio siku yangu ya mwisho kwa sababu kama hakuna kitu ya maana mtashinda mnaniambia kila siku, mnashinda nirudie kitu moja kitu moja.
Bro, just return my things, bro. That's all I'm asking.
Which things?
My car, the shamba.
Tulishaongelea hiyo story na wewe daktari Idris.
Ongeleaje, bro. No, no, no. You just return the things and we finish it, bro. No, there is nothing.
Hakuna kitu tunamaliza kwa sababu kiukweli mimi nimekwambia hakuna kitu yako nilichukua. Vitu nilipewa na Amina.
Zile vitu umepewa na Amina, those are mine.
Ningekuwa nimetoa kwako, uko na right ya kuniitisha.
Ushanipata, those are mine.
Lakini mimi nimezitoa kwa Amina na Amina aliniambia ni zake. Mbona mnanisumbua?
So let me ask you, you're still with Amina?
I don't know.
What do you mean you don't know?
Muulize Amina.
No, you need to answer this question.
Kijana, kijana, kijana. Kiburi yake iko juu. Humble yourself and kila kitu itakuwa sawa.
Yes.
Wacha
Hii maisha saa zingine inataka tu kiburi sasa. Mahali imefika, mimi nataka tu kiburi sasa.
kuleta ile kulingana vile unazungumza, mtu ambaye anajielewa vizuri na mtu ambaye ako very intelligent, wewe ni mtu ambaye umesoma, unafaa kwanza ujue hapa kunaendaje, na kikweli unajua umefanya makosa.
Kwa sababu sina makosa nimefanya.
Unajua kitu ya maana, kitu ya muhimu, unajua hapa nyewe nimekosa. Na wakati mtu amekosa akikuja akira aseme yenyewe nilikosa lakini sikuwa najua, mbona usisamehewe?
Daktari,
arudishe vitu zake tu kiroho safi.
Unaona?
mimi kitu naweza kwambia, advice yako ni nzuri kabisa, lakini sasa una advise the wrong person.
Yes.
Hey, bro, hiyo kiburi yote, hiyo ni kiburi bro, unajua unaongelesha nani hivyo kwa kweli? You know the way you're talking.
Mimi nimeona mambo mingi kwa hii dunia. Sasa ukiniambia daktari ananguruma hapa,
Bro,
Bro, bado hujaona basi.
aja mwambie.
Yeah, hujaona, bro. And this is like a warning we are giving you the last time. Just return the things with a good heart. We spare you. Yeah.
Sasa kijana Lamonike, hapa nafikiri kwamba I have done my part and tumekupatia muda wa kutosha.
Yes, daktari.
muda wa nini?
Na sitaongea mambo mingi. Kitu ambacho nahitaji tu ni ndakupatia muda ambao unafaa uregeshe vitu sawa sawa.
Daktari, naomba nikwambie kitu moja. Hiyo kitu unasema umeongea ya kutosha ama utanipatia muda mingi.
Nieleze mtoto. Yes.
Haufai hata kunipatia muda. Kwanza haufai kuwa hapa. Unafanya nini hapa? Mbona unaingilia mambo ambayo kuhusu?
Bro.
Bro, this guy is above your age. You should respect him.
Yeah, for sure.
Yeah, for sure, bro. Even though you must have some respect.
Afanye mambo yake, mimi ni mheshimu. Akiingia kwa story yangu mimi hakuna heshima nampatia. Nimpatie kwa nini?
Yes, daktari.
Lamonike, naona ni kama nikiendelea kukaa hapo kijana atanivunjia heshima bure, na kitu ambacho nahitaji, I'm giving you less than 24 hours. Hiyo ndio masaa mimi hupatia watu most of the time.
Punguza kabisa hiyo 24 ni mingi, atapunguza.
Less than
Huyu jamaa ako na kiburi.
Eh?
Eh?
nimekwambia less than 24 hours. Nataka kwamba nikipigiwa simu na Lamonike aniambie vitu za kijana imerudi. Full stop.
Mimi naweza kuambia kitu moja.
Lamonike.
Ukikaa ukingoja simu utaona ni kama kazi yako haijafanyika. Zima tu simu kwa sababu hata kupigia.
Sawa sawa, shukrani kijana.
Salamu yangu itakusaidia nini?
Shukrani. Shukrani. Lamonike, nafikiri namba yangu uko nayo. Vile kitakutafanyika utanipigia simu.
Bro, kwanza daktari, kabla hujaenda daktari, mimi nataka umwambie tu na umuonye tena kwa mara ya mwisho because unajua mimi huwa sipendagi nikiona mtu akiadhibiwa.
Mimi siti.
Na hiyo sio eti furaha yangu nikiona mtu ameadhibiwa, mtu amefanyiwa hiki na kile. Si furaha yangu kwa kweli, lakini sometimes inabidi tu because watu kama wana kiburi, kiburi ambaye it makes sense. Bro, why can't you return the things in a very simple way? Hii mambo ishe.
There is nothing to return. Acha nikwambie ukweli. Mnazidi tu kuharibu mambo na kufanya story kuwe ndefu for no reason. Kwa sababu hata mtu mmeita hapa kama ni daktari, daktari wewe ni daktari wa nini kwanza?
I give you Amina, keep Amina. Give me the stuff.
Take
Yeah, that's for sure.
Yeah.
Amina. I keep the stuffs.
No, I don't want Amina. Amina, she's a bitch.
Okay.
Yeah, she's for you.
No one wants Amina, no one wants a bitch.
Me, I just want my things. That's all.
No one wants a bitch in the first place. So if at all,
But you went to sleep with the bitch in the first place, so you just return the stuff.
I never knew she was a bitch.
Yeah, bro.
Yeah, sure. He's supposed to return the stuff and
Yeah.
I'm not returning anything. I handled those. Nilikwambia Amina mimi nilikuwa na give my part, anafanya yake kwa sababu mimi nilikuwa nimewekwa, mimi sikatai kusema hiyo. Na hakuna mtu anataka maisha ngumu. Sasa ukiniambia kwamba oh sijui nirudishe nini, ni vitu nimefanyia kazi.
So what exactly do you say umefanyia kazi? What do you mean?
Nini uelewi?
Alamu, like this guy doesn't want to cooperate. If he wanted to cooperate, he would be talking properly.
Nini uelewi?
You see the way he's talking. He's talking like as if I don't know what. So there's no cooperation from his side. I think let's just go ahead with whatever we have to do.
Go ahead.
Yeah.
Yes.
Hakuna kitu inanishtua, acha niwaambie ukweli kwa I don't take warnings.
Bro, you've been given a warning. Now, by the way, it is not the first warning or the last warning, but still, just know, in less than 24 hours, if still this is the way you can behave, trust me, you'll get it rough. Trust me.
It's okay, it's okay. Let me wait for that.
Daktari, haina haja nikuwestia muda wako na huyu jamaa ana kiburi sana.
Sawa.
Na kwa kweli wewe daktari, shughulika mambo yako, na huyu jamaa ni kama ana kiburi iko juu. Idris, I have no worries bro.
Shughulikia hiyo mambo yako.
Mimi I'm here for you na everything will be fine because unajua mimi nikiona umesaidika, hiyo ndio furaha yangu. Daktari, we shughulika mambo yako daktari, because huyu jamaa ako na kiburi mingi.
Sawa. Sawa sawa.
Idris.
No worries, bro. Me, I'm with you, bro.
Na hiyo madawa
Yeah.
We'll cooperate.
yako daktari unatumia pia ujitibu. Unatembea aje na wewe ni daktari? Sasa hizo ni nini? Unaita nani hawa?
Bro, heshima.
Hata hawezi tembea vizuri unamuita daktari.
No respect, just a bit of respect.
Respect ya nini sasa? Respect ya nini?
So unasema hiyo madawa anatumia ajitibu nayo.
Ajitibu nayo pia yeye. Sasa kwa sababu hiyo ni nini mnaniambia hapa? Mtu hawezi tembea, anatembea hivi alafu unaniambia ananishtua. Ananishtulia nini? Mimi nimeona mambo mingi bana. Mimi si wa kukaa, mimi si mgeni jijini.
Okay. Okay. Idris, tuachane na jamaa because anaongea mengi ambayo hata sidhani kama yanatusaidia.
Let's just go, bro. Let's just go, bro. It's no use calling this guy. Yeah, we'll just see the next way possible. Tumalize hii maneno.
Unaona vile anavyo behave? Ona mahali anaenda. Ona vile anarusha rusha mikono. Hana heshima hata kidogo.
Hana heshima, no respect.
No respect bro. But anyway.
But we're gonna get to him for sure. We're gonna get to him.
You know who is daktari by the way. Because unajua the way he's behaving anafikiri yeye ndio kufika, yeye ndio kusema mjini, na by the way, he'll get it rough na hata amini macho yake.
Yeah.
For now, what I'll say is bye bye till next time.